Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma lakal hamdu ala ni'mati al-islam wal iman. Walakal hamdu an ja'altana min ummati Muhammadin alayhi salatu wassalam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, faya ayuha an-nas, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala, faqad faza al-muttaqun. Watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu juu ya suala zima na zito la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika wamefuzu wale ambao ni wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, chuo ambacho ni chenye kuwatayarisha watu kuwacha Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuvishe vazi la ucha Mungu. Watukufu wa Kiislamu, tuko katika mwezi wa Ramadhani na tunakaribia kuingia ukingoni mwa mwezi huu wa Ramadhani. Watukufu wa Kiislamu, tayari zimepita siku 20 na kesho tunaingia katika kumi jingine, kumi ambalo ni kumi la mwisho. Tukisoma katika mafundisho katika hadithi ambayo imepokewa na Bukhari kutokana na mama yetu Mama Aisha radhiallahu anha, amesema Bibi Aisha, idha dakhala al-ashru, unapoingia kumi la mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya nini? Shadda mizara, alikuwa akifunga shuka yake. Na hapa imetumika hapa ni kama ni lugha kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani alivyokuwa akipania katika kufanya ibada katika siku hizi. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ahya laila, na katika siku hizi kumi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiifanya usiku wa siku hizi, ni kwa maana kwamba akihuisha, kwa maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa halali katika siku hizi. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kwamba alikuwa anayafanya haya peke yake, wa aiqadha ahlahu, na akiwaamsha watu wake. Kwa hivyo katika hadithi hii inatufundisha kwamba katika siku kumi hizi za mwisho si siku za kufanyia maskhara, ni siku zetu sisi kuhakikisha kwamba tunajipinda, tunaacha mambo yetu ambayo tuko nayo ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kuzipata fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini tujipinde katika siku hizi? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani yake, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alf shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Katika siku kumi hizi kuna usiku ambao unaitwa Lailatul Qadr. Sasa katika usiku huu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Usiku huu endapo mja ataweza kuufanyia kazi, akafanya ibada na ibada zake zikakubaliwa, khairun, ni bora, min alfi shahr, kulikoni ibada zitakazofanywa katika miezi 1000. Watu wamehesabu wanakwambia ni karibu miaka 83. Lakini hiyo miaka si kwamba ni sawa sawa, khairun ni bora. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuhuisha usiku hizi za siku kumi, alikuwa anazihuisha. Ikiwa sisi tunaweza kukesha kwa mambo yetu ya kidunia, vipi leo hatuwezi kukesha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuitaka pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitu ambacho amekiweka ghali ni pepo.
Na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamwambia nas'aluka aljanna, tunakuomba pepo, wa na'udhu bika minan nar. Lakini utaipataje pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa katika siku 10 hizo hutojipinda? Ni lazima tujipinde. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kujua umuhimu wa siku hizi alikuwa anazihuisha siku hizi. Lakini sio peke yake, lakini pia na nani? Na watu wake. Kwa hivyo watukufu Islam, tumeona ni kwamba katika siku 10 hizi kunapatikana kitu kinachoitwa nini? Lailatul Qadr. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza laila, usiku. Kwa hivyo isije katika tafsiri nyingine watu wengine wanasema kwamba ni nyota. Si nyota, la hasha, ni usiku. Na usiku unaanzia wapi? Usiku unaanzia kwa kunini? Kwa kuzama kwa jua. Linapozama jua tayari usiku umeingia. Na Allah anatuambia salamun hiya hata matla'il fajr, yani usiku wote kuanzia kuzama kwa jua mpaka itakapochomoza alfajiri kunakuwa ni salama katika usiku huo wa Lailatul Qadr. Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, kuna mambo tuyafanyeni ili na sisi tuweze kuudiriki usiku huu. Jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunahakikisha katika siku hizi tunasali sala ya Isha nyuma ya imamu, na tunasali sala ya nini? Ya alfajiri nyuma ya imamu. Yaani kwamba tuhakikishe piga ua katika siku hizi tunapata sala ya jamaa katika tukiwa nyuma ya imamu. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ambayo imesimuliwa na sahaba wake maarufu Uthman bin Affan na ikapokelewa na Imamu Muslim, anasema man salla al-isha fi jamaa, mtu ambaye atasali sala ya Isha kwa jamaa, fakaannama qama nisfu al-layl, Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa mtu huyu kama kwamba amesimama nusu ya usiku. Waman qama waman salla, na mtu ambaye atasali asubh, sala ya asubuhi, fi jamaa, katika sala pamoja katika sala ya jamaa, fakaannama sala lailu kullu, ni kana kwamba ameswali nini? Usiku kucha. Sasa utakapopata nini isha ambayo ni nusu na ukapata alfajiri ambayo ni nini, ina maana kwamba wewe umeudiriki usiku wote wa Lailatul Qadr. Hilo la kwanza. La pili ni kuhakikisha kwamba katika siku hizi hatukosi kuswali sala ya tarawih. Maal asafu shadid, ukienda katika misikiti katika siku hizi sala ya tarawih inakimbiwa, hasa katika kumi hili. Sasa katika kumi hili kumbe tunatakiwa kwamba tusikose. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia inna ar-rajula idha salla ma'a al-imam hatta yansarifa kutiba lahu qiyamul layl. Mtu ambaye atasimama akasali sala, na maulama wamekubaliana kwamba swala hii ni swala ya tarawih, akasali na imamu nyuma yake mpaka imamu akamaliza, basi mtu huyu anakwenda kuandikiwa kwamba amefanya nini? Amesimama qiyamul layl. Tupewe nini Waislamu? Tupewe nini? Siku 10. Kama umekosa huko sawa, lakini hizi 10 tujitahidi, tujitahidi Waislamu. Jambo jingine la muhimu kabisa ni kuomba dua na kuomba istighfar. Mengi tumemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, mengi sana. Kwa hivyo ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni wewe mmoja mmoja, ikiwa ni jirani yako, ikiwa ni kwa vyovyote vile, lakini turudi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tukifanya istighfar tuna faida nyingi sana. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema wama kana Allahu liyu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah hakuwa ni mwenye kuwaadhibu watu ilhali watu hao watakuwa wanafanya nini? Wanaleta istighfar. Kuna uradi maarufu ule tunasema ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljanna wa na'udhu bika minan nar allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Tujitahidini kuweza kuleta jiradi kama hizi. Lakini kitu chingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maombi tunayoomba hataki Mtume sallallahu tuombe vitu vidogo vidogo.
Usimuombe Allah nipe baskeli katika usiku hizi. Muombe jambo kubwa, na hakuna jambo kubwa kama kuomba nini? Pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha sa'altumullahu aljanna fas'aluhu alfirdaus al'a. Mkiomba pepo basi muombeni Allah subhanahu wa ta'ala awapeni pepo ya nini? Ya Firdaus. Ukikosa basi utakuja kwenye vipepo hivi ndogo ndogo, lakini omba kubwa, kwa sababu Allah ni mkarimu. Na katika usiku huu Allah subhanahu wa ta'ala anasema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Katika usiku huu Allah subhanahu wa ta'ala anawateremsha malaika, lakini vile vile pamoja na nani? Na Jibril. Tangu ameondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jibril anakuja siku moja tu, ni siku hii ya Lailatul Qadr. Sasa ni neema iliyoje kwamba wewe unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ilhali kwamba umezungukwa na nani? Na malaika akiwemo Jibril. Waislamu, tujitahidini kuhakikisha kwamba tunazifanyia kazi siku hizi. Lakini jambo jingine ni kuwahimiza watoto wetu, wake zetu, jamaa na Waislamu wenzetu juu ya kufanya khairati. Siku hizi wallahi, ukitembea katika misikiti hukuti watoto wengi, hasa katika sala hizi za tarawih. Kuna rais mmoja wa Uturuki anasema kwamba jamii yoyote ambayo itakuwa haisikilikani ndani ya misikiti sauti za watoto, jamii hiyo itakuwa ni yenye kuangamia. Watoto wasipokuja misikitini, unasema tuwekea fujo, na ndio maana tunawafurusha. Lile fujo la msikitini kuja kutuwekea ni bora zaidi, kwa sababu ndio watakuja kujifunza. Sasa ukija na alhamdulillah, katika watu ambao wamewajalia kizazi, Allah subhanahu wa ta'ala Wazanzibari ni miongoni mwetu. Lakini unakuta mzee anakuja msikitini yuko peke yake, watoto wako vibarazani wanacheza mambo mengine. Waislamu, tuwachukueni watoto wetu hasa katika sala hizi za Isha, hasa katika sala hizi za nini, za tarawih. Tuandae utaratibu mzuri wa kuweza kuwadhibiti watoto tu, lakini tusiwaache watoto, kwa sababu ndipo pahala pa kuja kujifunza. Mwisho tutakuja kupata walevi, mwisho tutakuja kukuta ambao watu ambao hawataki kuingia msikiti. Kosa ni nani? Kosa ni letu sisi wazazi. Kwa hivyo la msingi ni kwamba tuhakikishe kwamba pia tunawaleta watoto wetu, wake zetu. Usipeleke kwamba utengenezewe machopochopo tu. Si mwezi wa machopochopo huu Waislamu, huu ni mwezi wa nini? Wa ibada. Jambo jingine Waislamu ni kuhakikisha kwamba tunatoa sadaka, hasa kuweza kufutarisha, hasa kuweza, watu wengi wanaingia katika itikafu katika kumi hili la mwisho. Kama utakuwa na uwezo, peleka watu waweze kula daku, utakuwa umefanya jambo kubwa kabisa kabisa. Na hili napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru hasa uongozi wa Masjid Arafa pamoja na waumini wake. Kwa kweli mmetoa mchango mkubwa katika kuwasaidia vijana wetu. Allah awalipe kheri katika hilo. Pia tunaendelea kusema kwamba bado michango tunahitajia, kwa sababu tuna siku nne ambazo bado tunahitaji kuweza kuwapa iftari wale vijana. Watukufu wa Kiislamu, jambo jingine ambalo linaweza likatupunguzia mambo yetu ni kushiriki sana katika masala ya mitandao ya kijamii, hasa kwa kutumia simu zetu. Kwa hivyo kimsingi hivi sasa, hasa katika siku hizi 10, hasa katika usiku wa siku hizi 10, kupunguza matumizi ya simu za mikononi, kwa sababu huyu ni miongoni, ni kifaa kimoja muhimu sana. Sasa hivi nasoma hutuba mimi kwa kutumia, ni faida, lakini pia tunaitumia vibaya. Unaweza ukakaa saa nzima unatizama mambo tu ambayo hayajakutilia baraka katika jambo lako. Saa ambalo ungeliweza kusoma Qur'ani, ungeliweza kusoma nini? Dua, ingelikuwa ni muhimu sana kabisa. Kwa hivyo kama tutatumia, tuitumie katika hali ambayo itakuwa nini? Ni nzuri, na sio kushiriki katika kuchati mambo ambayo hayatakuwa yana faida kwetu sisi. Watukufu wa Kiislamu, ni siku ambazo ni siku 10, siku ambazo hatujui kwamba mwakani tutazipata tena. Kwa hivyo hii ndiyo Ramadhani yetu. Tujitahidi kufanya katika kila hali kuhakikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuwafikisha katika kuudiriki usiku huu wa Lailatul Qadr. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake ambaye yenye kuhuzunisha anasema, man hurrima, mtu ambaye atanyimwa kuweza kuupata usiku huyo, kwa kweli faqad hurima, Huyu mtu amenyima kitu kikubwa kabisa. Waislamu, pepo si rahisi. Pepo si rahisi Waislamu. Kama tunaweza kujitolea, pengine unaandika wewe bajeti yako hulali, kwa nini unashindwa kulala kwa kutaka pepo? Kama una assignment zako, tuna vijana wetu sasa hivi wanafanya mtihani kesho kutwa, hawalali kwa sababu ya kwenda kunini? Kwa ajili ya kupasi kwa mitihani. Kwa nini tunashindwa kukesha kwa ajili ya nini? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tujitahidi, kila mtu ajitahidi kwa kadiri ya nini? Ya uwezo wake. Kila mtu ajitahidi kwa kadiri ya uwezo wake, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mtu atakwenda kumlipa kwa nini? Kwa kadiri ya uwezo wake vile vile. Kwa hivyo tujitahidini na tuhakikishe kwamba hatufanyi sisi kwa nafsi zetu, lakini wale ambao wako chini yetu tunafaini, tunawaamrisha na wao, watoto wetu, ahali zetu, marafiki zetu, ili tuweze kuhakikisha kwamba ile aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu pamoja na watu wenu na nini? Na moto. Kwa hivyo tujitahidini sana katika kuhakikisha kwamba mambo haya tuweze kuyafanya katika mwezi huu, katika siku hizi 10 ambazo zimebakia. Inna Allah ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi shurafa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamin nabiyyin wa imamil mursalin. Amma ba'd, fa ya ayuhan nas usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Watukufu wa Kiislamu, tumeona katika hutuba ya kwanza umuhimu wa kufanya himma wa kuhakikisha siku 10 hizi ambazo ziko mbele yetu tunazifanyia kazi ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapata usiku ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameusifu. Watukufu wa Kiislamu, kwa kumalizia hutuba yetu hii, tumeona katika mwezi huu wa Ramadhan namna vijana wetu walivyoshajihishwa na wakashajihishika katika kukihifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila kona ni mashindani, kila sehemu unawakuta vijana wa Kiislamu namna walivyoyakamata maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nyoyo zao. Hili ni jambo la kupigiwa mfano, ni jambo la kupongezwa sana kwa wale ambao wanatumia juhudi hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe khair. Unamkuta mtoto wa Kiislamu miaka tisa amehifadhi maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo kubwa kabisa. Lakini suala linakuja, vipi vijana hawa tunawalea vizuri? Kwa sababu kama mtoto wa miaka 9, miaka 15, miaka 9 hata kubaleghe bado hajabaleghe, miaka 13, miaka 15 amesha kihifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamlea vipi kijana huyu mpaka tunamfikisha katika hali ambayo tunamnusuru na vitimbi vya ulimwengu huu ulioharibika? Ni mara ngapi tunasikia kwamba kijana amehifadhi Qur'ani lakini amempa ujauzito mtu? Mara ngapi kahifadhi Qur'ani lakini kapewa ujauzito? Na jamii tunawalaumu wao, tizame yule kahifadhi Qur'ani hivyo yule. Lakini sisi jamii tumesahau tumefanya nini juu ya vijana hawa, kwa sababu vijana ni wadogo. Lazima tuwaekee mazingira ambayo ile Qur'ani yao itaweza kuwafaidisha wao, pia itaifaidisha jamii. Kwa hiyo tusipoweka mazingira, siku zote tutakuwa tuna watu ambao wamehifadhi juzuu 30 lakini miaka 3, miaka 4 hawanazo tena, kwa sababu hatukuweka mazingira mazuri. Kuna hadithi za kusikitisha kabisa kwamba mtu anahifadhi Qur'ani, mwisho anakwenda anaishia kuuza chipsi. Sio kwamba nadharau kuuza chipsi, au Ni kwamba anaishia kubeba mizigo, sio kwamba nadharau kubeba mizigo, lakini mtu wa Qur'an, mtu aliyehifadhi Qur'ani kweli aende akabebe mizigo, kweli aende akauze chipsi, hatujamtendea haki kwa kweli. Na hili si kosa lao wao, ni kosa letu sisi jamii. Kwa hivyo jamii tusishajihishike tu katika kuwahifadhisha, lakini nini tunawajengea vijana? Kwa sababu jamii tulionayo ni jamii ngumu sana, ngumu sana kabisa. Tusipowajengea mazingira mazuri, tutakuja kuwalaumu tu hawa. Na hawa watu ni watu ambao tukiwa nao na tukiwalea vizuri, wallahi thumma wallahi, tutapata jamii ambayo haina mifano ndani yake. Kwa sababu huyu unapomlea vizuri ukamtengenezea, pengine akawa jaji, hakutokuwa na uadilifu katika hukumu, katika mahakama zetu, kwa sababu anajua nini Qur'ani inamwambia. Wa idha hakamta fahkum bil adl, mkihukumu hukumuni kwa uadilifu. Anajua hilo. Kwa hivyo atakuwepo pale. Tukimuweka kwamba huyu ni benka, hatuchote mapesa kwa ajili ya kujifaini, kwa sababu anajua kwamba hili sio nini, sio haki yangu. Na tukimweka katika kitengo chochote kile, kwa sababu tumemjengea mazingira mazuri, mazingira ambayo ile Qur'ani yake, Allah anasema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Sasa kama hidaya iko wapi? Hidaya kwa yule aliyehifadhi, hidaya kwa jamii ambayo imemzunguka. Waislamu, hapa tunatakiwa tufanye jambo, lazima tufanye jambo. Tuna mpaka markaz za kuhifadhisha Qur'ani na watoto wanahifadhi kabisa. Sasa mazingira yao ni yapi baada ya kuhifadhi? Ni lazima tujenge msimamo, misingi mizuri kabisa. Hilo la kwanza. La pili, tu katika kumaliza mwezi huu wa Ramadhani, pokuwa katika dini Ijumaa ya kwanza tulisema namna ya kuoneana huruma katika mwezi huu wa Ramadhani. Na hapa tunawaasa tena ndugu zetu wafanya biashara kuwaonea huruma ndugu zao wa Kiislamu. Sio mwezi kuhakikisha kwamba unapata faida nyingi. Ni kweli kuna vita, lakini kuna mtu pengine ameingiza mzigo kabla ya vita, anapandisha kwa kisingizio cha nini? Kisingizio cha vita. Hatuwatendei haki Waislamu. Si huruma kwa Waislamu. Sifa ya Waislamu ni kuoneana huruma, ruhamau bainahum, Allah anawasifu ni kwamba ni wenye kuoneana huruma. Kama Muislamu anataka kutengeneza keki siku ya sikukuu, kwa nini uyapandishe mayai? Kwa nini upandishe bei mayai? Unamkomoa nani? Unamkomoa kwa sababu ya kufunga kwake? Waislamu tuoneane huruma, na hii ndiyo sababu na huu ndo msingi kuonesha kwamba kweli ukitaka kujua funga yako imeanza kukubaliwa, angalia namna gani unawaonea huruma ndugu zako. Ukiona unajitajirisha kwenye nafsi yako, jua funga yako ilikuwa bado ina matatizo. Watukufu wa Kiislamu, la mwisho kabisa, mwishoni wa mwezi wa Ramadhani, kabla ya kuingia kwa Eid al-Fitri na mwezi ukaonekana, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia jambo muhimu sana, nalo ni jambo la zakatul fitri. Waislamu wengi hivi sasa anakwambia natafuta siku nini nguo za wanangu. Tafuta, hujakatazwa kutafuta, lakini jua kwamba una kitu kinaitwa zakatul fitri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia funga ya mja inakuwa ni yenye kutundikwa baina ya mbingu na nini na ardhi, mpaka mja awe amefanya nini, ametoa zakatul fitri. Kwa hiyo katika bajeti unazozipanga, eka bajeti hivi sasa yako ya zakatul fitri na wanao kutegemea. Tusifanye maskhara. Hizi ni ibada na ibada zina mambo yake Waislamu. Kwa hivyo tunakumbushana kwamba tuhakikishe kwamba kila mmoja wetu Anahakikisha kwamba anaweka bajeti ya nini? Ya zakatul fitr. Na ikifika katikati hapo bana, baina wanazuoni wengine wamejuzisha kutoa kabla ya siku mbili, kutoa kabla ya siku tatu, wengine mpaka mwezi, ili mradi ni kwamba kuna akwali tofauti tofauti, lakini katika hali yoyote ile uwe na bajeti yako. Na bajeti ni ipi? Angalia, Allah anatuambia liyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati. Kama wewe unakula pichori au basmati, usende ukawapa wenzako pembe. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendelee wenzako kile ambacho wewe unafanya nini, unakipendelea, kwa sababu unaona kwamba pembe ndo hii ni 3,000 sijui ni elfu ngapi, kwa hivyo nitatoa hii. Ubakhili umekushika, lakini wewe pichori umeisanifu na una uwezo wa kutoa pichori. Allah anakuona. Liyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu, Allah anasema falyunfiq mimma atahu Allah, na atoe kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Watukufu wa Islam, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika kuudiriki usiku wa Lailatul Qadr. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe makosa yetu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki awasamehe makosa yao. Kuna wenzetu wengine bado wako vitandani, Allah subhanahu wa ta'ala awaponeshe maradhi yao. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aijalie nchi yetu salama na amani, atupe mapenzi ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaenda salama na kuleta maendeleo yale ambayo viongozi wetu wameyakusudia. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wallahumma anil khulafa'il arba'atil kiram Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa sahabati ajma'in. Allahumma ayyid al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al muslimin fi mashariqil ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. اللهم وفقنا قيام ليلة القدر، اللهم وفقنا قيام ليلة القدر. اللهم إنك عفو يا كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو يا كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote nitangulize shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kutujalia uhai na salama, lakini kutujalia neema ya kuweza kusali sala ya Ijumaa kwa jamaa. Inshallah, wapo wengi hawakuweza kusali leo kutokana na udhuru mbalimbali wa kibinadamu. Kwa hiyo inshallah tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii kubwa ambayo ametupa. Lakini la pili, tunafahamu wako wazee wetu ambao wametangulia mbele ya haki. Tumuombe Mwenyezi Mungu awasamehe makosa yao, awapokee kwa mikono miwili, awapeleke peponi, lakini na sisi atupe hatima njema. Lakini pia tuna wagonjwa, wako ambao wako mahospitalini, wako ambao wako majumbani, wako ambao wengine tumo humu msikitini. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu kwa pamoja wote awafanyie shufaa, wapone haraka inshallah, waendelee na shughuli zao za kijamii, lakini pia shughuli zao za kidini ikiwemo ibada hizi za sala na ibada nyingine kama ambavyo tumeelekezwa. Baada ya hayo, nichukue nafasi hii kutoa shukurani zangu za dhati kwa kamati ya msikiti huu, lakini na Waislamu wote, kwanza kwa kuweza kujumuika nami katika ibada hii tukufu, kuweza kunipa mashirikiano kama Muislamu mwenzenu. Nami nimekuja hapa kwa ajili ya kuungana nanyi katika ibada tu, si kwa jingine, kama Waislamu, kama ndugu zangu, kama wazee wangu. Kwa hiyo nakushukuruni sana inshallah, na namuomba Mwenyezi Mungu awalipe ama atulipe ujira unaostahiki. Baada ya hayo, Khatibu ameeleza vizuri sana, lakini na imamu wetu hapa amesimama kabla ya kunikaribisha, ameeleza mengi. Sitaki niarejee yale ambayo khatibu wetu ameieleza, tena ameeleza kwa ufasaha sana. Mwenyezi Mungu amzidishie na atupe vipaji zaidi ya hivyo kwa kweli. Mimi nitasema kwenye maeneo matatu, lakini nitatumia muda mfupi sana ili tuweze kuendelea na ratiba zetu nyingine. La kwanza, tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hili limesemwa, lakini mimi nitaongeza kidogo. Tunafahamu umuhimu wa mwezi huu, fadhila za mwezi huu na hekima za mwezi huu. Ni mwezi ambao Waislamu na wananchi wote kwa ujumla, ukifika mwezi wa Ramadhani, hata wale ambao Mwenyezi Mungu huwajalia wakati mwingine huwa hawafanyi ibada hizi za sala, basi ikifika mwezi wa Ramadhani wengi wao wanakuja misikitini. Wale wengine ambao wanafanya ibada nyingine ambazo hazikubaliki, wengine walevi, wengine wanafanya ibada nyingine sizo, lakini ikikaribia mwezi wa Ramadhani walio wengi, sisemi wote, lakini walio wengi huona ni mwezi wa kutubia na wakaacha yale wakaja kushiriki katika mwezi huu mtukufu. Hii yote inaonesha umuhimu wa mwezi huu mtukufu. Lakini hapa nilitaka Shekhe niongeze kitu kimoja. Mwezi huu kwa mnasaba huo, ni dhahiri kwamba mwezi huu inakuwa una mafunzo maalum, ni chuo. Kwa hiyo kwa kawaida mtu anapokwenda chuoni na mtu anapopata mafunzo, ukitoka pale kwenye ile puli ya kupata mafunzo, unatakiwa ukitoka sasa uende ukayatumie yale mafunzo ambayo umeyapata. Msingi wake nini? Msingi wangu ni kwamba tukimaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, inshallah siku 10 zijazo penye uhai, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie atuwafikishe na hilo. Tutatoka sasa kwenye mwezi wa Ramadhani, tutaingia miezi mingine, na yote mitukufu, lakini tutaingia miezi mingine. Wengine wanaona zikimalizika siku 10 hizi tayari sasa ule mlango umefunguliwa wa kurudi kule alikokuwa kwanza. Sasa kwa sababu tumesema ni mafunzo, nitumie nafasi hii kuwaomba Waislamu na wananchi wote, ile huruma, ile imani ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, sasa tuiendeleze katika miezi mingine yote. Naamini tukifanya hivyo tutakuwa na jamii bora sana Zanzibar, jamii yenye huruma, jamii yenye kumcha Mwenyezi Mungu na jamii yenye kutenda mambo mema kwa asilimia kubwa sana. Nimelisema hili kwa sababu hii sio ishu ya kusali tu. Hapana, Shekhe amegusia hapa, hata wafanyabiashara. Wafanyabiashara baadhi yao wako wengine alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aendelee kuwazidishia. Lakini wako wengine ikikaribia mwezi huu anatafuta namna sasa ya kuongeza bei. Anajua kama ni chakula hichi cha iftari lazima mtu anunue. Kwa hiyo kama kitu ni shilingi 1000 atasema 1200. Anajua tuna utamaduni wa kuwatafutia vijana wetu sikukuu. Kama nguo inauzwa 30,000 basi atasema sasa 40,000. Na sasa tuna sababu hii ya vita vile vya Ukraine kule. Kwa hiyo kila mmoja anaitumia fursa hii vibaya. Wengine bidhaa ziko kwenye magodown tayari, zilishalipiwa ushuru, alishanunua, lakini inapanda bei mle ndani ya godown. Sasa unajiuliza, hivi vita ndani ya godown imekuwaje? Na ndio maana nimesema mwezi huu una mafunzo. Haya mafunzo yakiendelea kwa miezi mingine yote, Miezi mingine 11 mpaka tukikutana tena na mwezi mtukufu wa Ramadhani inshallah wa mwakani biidhnillah, tukaendelea katika utaratibu huu, kwa kweli tutakuwa tumefaidika sana. Nimetaja maeneo haya mawili, lakini maeneo ni mengi sana. Kwenye eneo hili la kuoneana huruma, sasa hivi kila mmoja tunaona sadaka alhamdulillah, kila pahala zinatolewa na ndio inavyotakiwa. Na mimi nisisitize tuendelee kutoa sadaka, lakini tuendelee kuwasaidia wenzetu, tuendelee kushirikiana na tuendelee kuhurumiana. Lakini hili linatolewa na wachache. Kwa mfano ukiangalia wafanyabiashara Zanzibar, tuna wafanyabiashara wengi sana. Wengine wanasema mimi sitaki kutoa nionekane. We hata usionekane, toa. We lete tu msikitini hapa, mwambie Sheikh, mimi sadaka yangu hii, wala hata usijulikane, itatolewa, itafika. Lakini wengine hawafanyi hivyo, anataka kujikusanyia mali. Ile si ya kwako, ile kuna haki lazima uitoe. Ikifika muda kuna haki, ikipitiwa na mwaka lazima uitoe, ndio sheria inavyoelekeza. Sasa haya yote watukufu wa Islamu, nimewataja wafanyabiashara, lakini kuna wengine hamfanyi biashara lakini mna uwezo. Kila mmoja kwa namna yake, kila mmoja kwa kiasi chake. Mwenye uwezo wa kutoa 5 atoe 5, mwenye uwezo wa kutoa 1 atoe 1, lakini mwenye uwezo wa kutoa 100 atoe 100. Kila mtu na kiwango chake. Haikuzuii hii kama una uwezo wa kusaidia watu wawili ama mtu mmoja ukasaidia, na hii yote fadhila zako utazipata. Na mimi naamini utakachokitoa utakwenda kukikuta huko pahala ambapo unahitaji na una mahitaji makubwa, ukute kitu kizuri. Naamini kila mmoja angependa huko twende tukakute vitu vizuri. Hili lilikuwa eneo langu la kwanza la kuzungumza. Lakini la pili, kwenye ajenda hii hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na imani na akhlaki ambazo tunatakiwa tuzifuate ndani ya mwezi huu na huruma. Tuna vitendo vingi Zanzibar. Kwa mfano nitataja viwili. Sasa hivi alhamdulillah kidogo kuna unafuu kidogo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata vile vitendo vya udhalilishaji kidogo kuna unafuu kidogo, alhamdulillah. Lakini ikimaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani tumekuwa tukisikia haya wakati wote. Na mimi huwa nalisema hili popote ninapokwenda. Nimekuwa nikifuatilia sana wale wanaofanya vitendo vya udhalilishaji wa wanawake na watoto. Hawa ni nani? Ni Waislamu ama si Waislamu? Asilimia 99 na plus ni Waislamu. Hapo hapo kuna ishu ya madawa ya kulevya. Nimekuwa nikifuatilia zile kesi. Nani hawa wanafanya kazi hii? Asilimia 99 Waislamu. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tuna jambo, tuna kazi ya kufanya. Haya yote tunaona kama ni mchezo mchezo. Lakini leo mzee wa miaka 80 ama 70 ama 40 ama 50 anakwenda kubaka mtoto wa miaka 3, 5, 7. Muislamu huyo, Muislamu. Sasa tuna kila sababu ya kujiangalia tena, kujitathmini. Vitendo hivi kama ambapo tunajizuia ndani ya mwezi huu, hebu tujizuie kwa mwaka mzima sote Wazanzibari, tuone vitatokea hivi. Basi hapo itakuwa ndo pahala pa kuanzia, tutaendelea mbele. Kwa hiyo Zanzibar tutaishi bila ya udhalilishaji. Zanzibar tutaishi bila madawa ya kulevya. Nilikuwa nawaambia watu, unakwenda Nungwi au unakuja hapa Tomondo, unasema dawa zinatoka Italy. Mtaliana hapajui Tomondo, Mtaliana hapajui Nungwi. Lazima ana connection ya mtu wa hapa, atampa mipango yote. Kazi hii inaendelea, vijana wetu wanaendelea kuumia. Kwa hiyo mwezi huu mtukufu, narudia tena, hapa kuna mafunzo makubwa sana. Tukiweza kuyatumia vizuri, yataweza Jenga jamii yetu ya Zanzibar kuwa jamii njema, jamii ambayo inaondokana na matatizo haya ambayo nimeyazungumza, na yako mengine sikuyazungumza kwa sababu ya muda. Kwa hiyo watukufu wa Islam, nimesema nianze na mambo hayo kwa sababu haya ni mambo ambayo yanatia aibu, yanatia fedheha, ni kashfa kwa Zanzibar. Kila unaposimama, Zanzibar inajulikana kwa heshima. Wazee wanafahamu moja ya sifa unapoitaja duniani, Zanzibar inajulikana ni nchi yenye heshima kwanza. Na heshima inakuja kwa nini? Waislamu. Dini yetu hii inatupa heshima, Uislamu. Sasa ikifika pahala hata mnakwenda kwenye kujisaidia, mnashuka basi huaminiki. Ukiambiwa Mzanzibari, watu wanakwenda kwenye msalani huaminiki, atabaka huyu. Hii si sifa wazee wangu, hii ni ila, tena ila mbaya sana, ambayo imekatazwa katika kitabu chetu kitukufu, lakini hata na hivyo vitabu vya wengine wanavyoviamini. Hakuna dini ambayo imekubali haya, hakuna. Maana hata hao wenzetu ambao si Waislamu bado dini wanayofuata haikukubali haya. Kwa hiyo tuna kila sababu. Khatibu amezungumzia vijana hapa, watoto. Hawa watoto tunapaswa tuwafundishe, wanapaswa wazoee, wanapaswa waelewe. Hao ndio baadaye watakuwa makhatibu wa hapa. Tusipowasomesha leo hawa sasa hivi alhamdulillah, lakini ukiangalia miaka 20 nyuma Zanzibar, ilikuwa akitaka kuhutubu hapa asubiriwe mzee pale, lazima umlete kwa gongo hapa ndio anakuja kuhutubu, na ndio ilivyokuwa. Mnaokumbuka mtakumbuka. Huwakuti vijana wana uwezo, wanakuja wanasimama hapa wanaeleza, na hivyo hivyo kwenye maeneo mengine hayo hayo. Kwa hiyo tulikuwa tuna changamoto, lakini alhamdulillah sasa hivi ukitaka vijana ambao wamehifadhi juzuu 30, alhamdulillah kila siku kuna mashindano, neema kubwa. Kwa hiyo hapa ndio pahala pa kuanzia na pa kuendeleza. Sasa tuwaenzi. Shekhe, mimi naungana na wewe, wale vijana wetu lazima tuwaenzi, na nadhani mmemsikia hata Mheshimiwa Rais kwenye mashindano yale ya mara hii alieleza vijana hawa hatua ambazo serikali tutachukua kuwapa kipaumbele wale ambao wamehifadhi juzuu 30. Tuna imani mtu akihifadhi juzuu 30 huyo ni hodari, hata ukimpeleka skuli huyo ni hodari tu. Hawezi kuhifadhi juzuu 30 kama si hodari, haiwezekani. Sisi tuhifadhi hapa hata karatasi moja hapo, ukiambiwa sasa hivi hata ukitoka hapo huna hata kipande. Kwa hiyo watukufu wa Islam, nimeona niyaseme haya kwenye msikiti wetu huu, na mimi leo nimepata nafasi, lakini malizie lile suala zima la kuiombea dua nchi yetu. Niwaombe sana tuendelee kuiombea dua nchi yetu ili Mwenyezi Mungu atuwafikishe kuyatekeleza yale ambayo tumeyakusudia. Tuendelee kumwombea dua rais wetu ili aweze kuyatekeleza yale ambayo ameyakusudia. Sina haja ya kueleza, kila mmoja anaona, mwenye macho haambiwi tizama. Kila mtu anaona ndani ya nchi nini kinaendelea. Na ni imani yetu kadiri siku zitakavyokwenda mbele, hata waliokuwa hawaoni wataendelea kuona, maana hayajifichi, kila kitu kinaonekana. Na inshallah tunategemea kila kadiri siku zinapokwenda mambo yatakwenda kuwa vizuri zaidi. Mwingine atasema mbona mchele haushuki bei, mbona mafuta hayashuki bei? Sasa haya, bahati mbaya si hatuzalishi mafuta, na yanakotoka mafuta ndio unasikia huko, lakini ukifuatilia serikali inachokifanya hakuna pahala ambapo inafanya. Ukiangalia Afrika Mashariki yote hakuna pahala ambapo mafuta rahisi kuliko Tanzania, na hasa Zanzibar. Kaangalie bei ya Kenya, kaangalie bei ya Uganda, kaangalie bei ya Rwanda, kaangalie bei ya Kongo. Sasa hivi ni imeingia kwenye jumuiya. Sawa, angalia tu halafu convert to T shilingi, utaona serikali sisi tunapunguza ile gharama, tunaweka fedha kusubsidize, kupunguza ili wananchi waendelee kunufaika. Na si hivyo, si kwenye mafuta tu, Hata kwenye vyakula, angalieni bei zinapopanda huko na hali inavyokwenda. Kwa hiyo ni vyema hata yule atakayesema kwanza aulize wale wanaojua, wamueleze, halafu kama ana hoja tuko tayari, na sisi tuko tayari kushirikiana na kila mmoja. Tumewaita wafanyabiashara wote, tumekaa nao, wakasema changamoto yao. Serikali tukasema tuko tayari tuondoshe kodi tusipate hata shilingi moja kwenye sukari, lakini bei ibaki pale pale, na tumeondosha zote. Waulizeni wafanyabiashara wakubwa, watakwambieni. Nadhani walioangalia vyombo vya habari waliona tulifanya mkutano wa hadhara, haikuwa siri. Na kwenye vitu vingine yote ni kuhakikisha tunaangalia namna gani wananchi wanaweza kumudu maisha yao. Yale mengine yako nje ya uwezo wetu, hata na sisi tungependa zaidi tu, yani tushushe kabisa, lakini kama sisi tunanunua tutasemaje sasa? Kwa hiyo watukufu wa Islam, haya ni mambo mengi. Leo si pahala pake, nimepewa nisalimie hapa, na mimi nakushukuruni nyote ambao mmepata fursa ya kuungana nami kwenye sala hapa, lakini namuomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atupe uwezo wa kuendelea kufanya ibada ndani ya kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuendelee kusoma sana Qurani, tuendelee kushikamana, kushirikiana, kusaidiana na kupendana. Tuna makundi mengi haya, tuna mayatima, tuna wajane, tuna wazee, tuna watoto, wote wanahitaji msaada. Tuna walemavu, wote wanahitaji msaada, na msaada huo unahitaji utoke kwetu. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake, inshallah atimize wajibu wake. Naamini Mwenyezi Mungu atakupa nguvu, utakachokitoa hukipotezi, hicho unaenda kukikuta tena, unaenda kukikuta pahala ambapo unakihitaji kweli kweli. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, lile ombi la kukutana nimekubali, tutakuandalieni mazingira inshallah, tutakuja kukutana. Nakushukuruni sana, asanteni sana.